Cha afya ambapo kiko chini ya Manispaa ya Ubungo, tukishirikiana na wanahabari wenzetu kutoka vyombo mbalimbali vya habari kwa lengo la kuja na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu afya ya uzazi, baba, mama na watoto. Tuliweza kupata wasaa wa kuangalia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika kituo cha afya cha Sinza Palestina na hususan kitengo cha huduma ya afya ya uzazi, baba na mama na watoto. Tuliangalia huduma, tuliangalia wateja ambao wanafika pale kupokelewa, kuelezewa namna wanavyofanya kazi, namna wanavyowapokea wageni, namna ambavyo wanawapatia huduma. Sisi kama chama cha waandishi wa habari TAMWA tunatekeleza mradi wa uhamasishaji au kufanya uchechemuzi wa huduma hizi za afya ya uzazi wa mpango na haki, kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana wanapata huduma hizi, wanafikiwa, lakini wanajua kwamba hizi huduma zipo, waweze kupata katika kuhakikisha kwamba wanafurahia maisha yao na wanaendelea na shughuli zao za kila siku.
Hospitali yetu ya Sinza inatoa huduma nyingi, ukihusisha hasa na tunayo kliniki ya baba mama na mtoto, yani RCH kliniki. Kliniki yetu inapokea wagonjwa mbalimbali, wateja mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na hasa wengine wanaotoka katika kata yetu hii ya Sinza. Vile vile katika kliniki yetu ziko huduma nyingi ambazo tunatoa. Kwa nini tunasema baba mama na mtoto? Tunayo huduma ya wajawazito. Kwa hiyo pindi mama anapojihisi mjamzito na hajaona siku zake, anatakiwa kuanza kliniki. Kwa hiyo tunapokea mama wajawazito wote wanaofika kwetu kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya upimaji wa mimba mpaka wanapojifungua. Lakini vile vile tunayo huduma kwa ajili ya kina baba. Hawa kina baba wanavyowasindikiza kina mama, lengo kubwa ni kwa ajili waweze kupata elimu ya pamoja, na hata huyu mama anapohudumiwa, baba aweze kujua mama amehudumiwa nini na aweze kusaidiana naye katika safari yake ya ujauzito. Kama ni swala la lishe, wakipewa elimu kuhusu lishe, baba anakuwa ni miongoni mwa kumkumbusha mama kuhusu vyakula bora. Kuhusu dawa, mama mjamzito atapewa dawa za damu. Baba pia anahusika kumkumbusha mama kuhusu hizi dawa ili asipungukiwe damu. Lakini vile vile wanakuja wawili waweze kupata huduma ya kupima virusi vya ukimwi. Kwa nini wapime virusi vya ukimwi? Ni vizuri watambue afya zao ili waweze kumkinga huyu mtoto ambaye yuko tumboni azaliwe akiwa salama. Na pindi wanapojigundua kwamba wana maambukizi, basi wataanza huduma mapema ili pia hali yao ya kiafya iweze kuimarika na huyu wapate mtoto ambaye yuko salama. Vile vile tunatoa huduma ya watoto. Hawa watoto, mama baada ya kujifungua zile wiki 6, mama anatakiwa kuanza kumleta mtoto kliniki. Kwa nini anamleta kliniki mtoto? Anamleta kliniki ili aweze kupata huduma ya chanjo, zile chanjo za watoto chini ya miaka 5, lakini vile vile aweze kupimwa kwa ajili uzito, kuangalia uzito wake unaenda vizuri, na afisa lishe tunaye kwa ajili ya kumuelimisha huyu mtoto aweze kupata vyakula bora ili aweze kuimarika kiafya. Kwa hiyo mtoto huyu ataendelea kuja hapa kwetu kliniki mpaka atakapomaliza miaka 5. Baada ya miaka 5 anakuwa amegraduate sasa, hatahusika tena katika jengo letu la RCH. Lakini vile vile tunayo huduma ya wale watoto ambao wanaugua. Kwa hiyo tutampima huyu mtoto ambaye amekuja kupata chanjo, lakini vile vile kuhusu elimu ya afya, lakini vile vile akiugua tunao madaktari wa watoto watawapima hapa hapa. Na katika jengo letu hili la RCH pia tunatoa huduma za uzazi wa mpango. Kwa hiyo mama huyu baada ya kujifungua atashawishiwa kuanza njia za uzazi wa mpango ili aweze kujikinga na kupata mimba zisizotarajiwa. Na vile vile katika jengo hili hili la RCH pia tunazo huduma rafiki kwa vijana. Lengo ni nini? Ni kuwakinga hawa vijana wasipate mimba zisizotarajiwa mapema na waweze kutimiza ndoto zao. Kitengo cha maabara, wao wamama wajawazito, maabara yao iko hapa hapa katika rufu yetu hii moja. Vipimo vyao vyote vinapatikana hapa hapa kwetu. Tuna kitengo cha chanjo pia. Kwa hiyo chanjo hizo ni kwa watoto chini ya miaka 5, wajawazito. Tunajua mama anapokuwa mjamzito anapata ile chanjo ya kumkinga asipate ugonjwa wa tetanus. Kwa hiyo kitengo chetu cha chanjo pia kinatoa zile chanjo za HPV, Human Papilloma Virus Vaccine, kwa ajili ya kuwakinga hawa watoto wa miaka 9 mpaka 14 wasipate saratani ya mlango wa kizazi. Na vile vile tunaendelea kutoa elimu kwa jamii. Tunao wahamasishaji ngazi ya jamii kwa kushirikiana na watoa huduma wetu, wanaenda kwenye jamii kwa ajili ya kuwaelimisha hawa kina mama ambao wako kwenye jamii kwa ajili ya kuanza kliniki mapema. Kwa hiyo tunasisitiza ni vizuri mama aanze kliniki mapema pindi anapojigundua kwamba ni mjamzito. Kwa nini aanze kliniki mapema? Ziko faida nyingi kwa huyu mama kuanza kliniki mapema. Anapoanza kliniki mapema, kwanza tutamfanyia screening ya kumpima vipimo mbalimbali tuweze kujua, je, huyu mama ana changamoto gani.
Ana upungufu wa damu, na kama ana upungufu wa damu tumsaidieje sasa ili aweze kupata zile dawa za damu mapema na aweze kulea mimba yake vizuri na akajifungua vizuri bila kupata upungufu wa damu. Kwa sababu tunajua mama akipata upungufu wa damu, changamoto ya kupata mtoto aliye salama ni ndogo sana, na vile vile atakuwa na changamoto nyingi, kuugua hapa na hapa, na hata kule labor ward anapojifungua ni rahisi mno kuingia katika swala la anemia, tunasema upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo ataleta heka heka hata kule labor ward kufanya wahudumu wakimbizane hata aongezewe damu, ambapo angetumia dawa zake mapema za kuongezewa damu, fefo tunaita, asingeingia kwenye changamoto ya upungufu wa damu. Pia tunasisitiza huyu mama aanze kliniki mapema. Kwa nini? Kwa sababu tuweze kupima presha yake na kuijua. Tukipima presha yake tukajua huyu mama ana dalili za kuwa na magonjwa ya moyo, presha yake ni kubwa, tutamsaidia mapema, ataanza dawa mapema na kumpunguzia riski kubwa ya kupata kifafa cha mimba. Kwa sababu mama anapokuwa na presha kubwa, changamoto ya kupata mtoto aliye mfu ni kubwa mno. Na unaweza kuona mama anabeba mimba, anafika miezi 8, anakuja kwetu tayari mtoto hachezi, mtoto amefia tumboni. Lakini haya yote yanapelekewa na kuto kuanza kliniki mapema. Mama angeanza kliniki mapema, angegundulika mapema afya yake, akaanza dawa mapema na hatimaye akapata mtoto salama na kuepuka ili swala la kifafa cha mimba. Lakini vile vile kama tunavyojua masuala ya virusi vya ukimwi, akianza kliniki mapema, kama amepata maambukizi tutakapompima, ni rahisi sasa kumkinga mama huyu asimwambukize mtoto, kwa sababu mama kujifungua mtoto ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi inawezekana. Inawezekana kwa nini? Ni pale tu mama anapoanza kliniki mapema na akagundulika mapema, akapata dawa zake mapema na akamkinga mtoto wake mapema. Lakini vile vile kuanza kliniki mapema pia tutamsaidia kupata zile dawa za nani, za folic acid, ili mama huyu asipate mtoto ambaye ana abnormalities, tunasema hizi mambo ya vichwa vikubwa, mgongo wazi, unaona eh? Kwa hiyo akipata zile folic mapema, mama atakuwa kwenye riski ndogo sana ya kupata mtoto ambaye tunasema ni mlemavu eh? Kwa hiyo ndio maana tuko Sinza hospitali tunakazana kuelimisha jamii inayotuzunguka ni vizuri kuanza kliniki mapema, na akianza kliniki mapema faida ndo kama hizo nilivyozieleza. Kwa hiyo inawezekana kabisa, hilo ndio jukumu letu na tunaendelea kuelimisha jamii.